Kwa vyombo vya habari kutoka Yaounde, Kameruni. Mabondia wawili na viongozi wawili wamewasili salama jana jioni na kufika katika hoteli ya Cindy's Palace Yaounde, Kameruni kwa ajili ya kushiriki mashindano ya ubingwa wa Afrika ya ngumi kwa wanaume na wanawake. Timu baada ya kuwasili jana iliweza kushiriki katika sherehe za ufunguzi zilizofanyika katika ukumbi wa taifa wa mchezo wa ngumi maarufu kama Sports Complex uliopo Yaounde, Kameruni. Mabondia waliowasili ni Yusuf Changalawe wa uzito wa kilo 86 na Zulfa Macho wa uzito wa kilo 52 pamoja na viongozi Makore Mashaga ambaye ni mkuu wa msafara akiambatana na Batman Kapungu, Samuel Batman Kapungu ambaye yeye ni kocha mkuu. Jumla ya mabondia 206 kutoka katika mataifa mbalimbali ya Afrika wamefuzu kushiriki mashindano hayo, na katika hao wanaume ni 142 na wanawake ni 26. Ratiba ya kesho ambapo ndio mashindano yataanza rasmi, wachezaji kutoka Tanzania hawataweza kushiriki mashindano hayo, na tunasubiri ratiba nyingine itakayofuatia baada ya hii iliyotoka leo, ndiyo itatuelekeza timu ya taifa ni lini itaweza kushiriki katika haya mashindano au ni lini wachezaji kutoka Tanzania wataanza kupeperusha bendera ya Tanzania katika haya mashindano muhimu ya Afrika. Mashindano haya yenye tija kwa timu ya taifa ya ngumi ya Tanzania yatatumika kama kipimo kizuri kabla ya kwenda kushiriki mashindano ya kufuzu kushiriki mashindano ya Olympic, mashindano ambayo tunategemea yatafanyika hivi karibuni kule Senegali, na haya mashindano karibu wenyewe ni Septemba 2026. Mashindano haya ya Afrika yana jumla ya thamani ya USD milioni 1 zitatolewa katika mgawanyo kama ifuatavyo. Mshindi wa kwanza, nikimaanisha mshindi wa dhahabu kwa kila uzito, ambapo washindi wa medali kwa kawaida wanakuwa 13 kwa wanaume kwa kila uzito na 12 kwa kila uzito kwa wanawake. Hao wote washindi wa kwanza watapata USD 15,000 na washindi wa pili, nikimaanisha washindi wa fedha kwa kila uzito kwa wanaume na wanawake watapata USD 10,000 na washindi wa tatu kwa kila uzito, ambao kwa ujumla kwa kila uzito wanakuwaga ni wawili, na weight categories kwa wanaume ni 13 na kwa wanawake ni 12, watapata USD 5,000. Na katika haya mashindano bado wameongeza kwa wale ambao hawakupata medali lakini wamepigwa katika hatua ya kuingia nusu fainali, na wao kwa kila weight categories au kwa kila uzito watakuwa ni wane, watapata USD 1250. Na tutaendelea kutoa taarifa kamili ya maendeleo ya mchezo wa ngumi haya yatakayokuwa yanaendelea hapa Yaounde, Kamerun. Na taarifa hizi nazileta kwenu moja kwa moja kutoka Yaounde, Kameruni, mimi nikiwa ni katibu mkuu wa shirikisho la ngumi Makore Mashaga, nikiwa hapa Yaounde, Kameruni. Asanteni sana kunisikiliza.